Perhaps.
Zaidi ya mabondia 70 walishiriki katika mashindano ya kwanza ya shirikisho la dunia la kickboxing huko Nakuru. Wanariadha kutoka timu 8 walimenyana katika ukumbi maarufu wa Madison Square katika klabu ya Ndondi ya Nakuru, huku mashindano hayo yakiwajumuisha washiriki wa umri na uzani tofauti. Kwingineko, Purity Kandie mwenye umri wa miaka 19, mwanafunzi katika kitengo cha mahitaji maalum cha shule ya msingi ya Kitale, alisherekewa katika kaunti ya Trans Nzoia kwa kushinda medali ya dhahabu katika michezo maalum ya Olimpiki ya kimataifa mjini Berlin, Ujerumani. Kandie, mzaliwa wa tatu katika familia ya watu wanne kutoka eneo la Naisambu, alifuzu katika mbio za mita 50 na kutoa nafasi ya kwanza, na pia alishinda medali ya shaba na medali ya daraja la kwanza katika mashindano ya kucheza densi. Na Kenya iling'aa katika mashindano ya Parklands Open Squash iliponyakua nafasi ya kwanza na za pili katika viwango vya juu vya wanaume na wanawake mtawalia katika ukumbi wa Parklands Sports Club jijini Nairobi. Safina Madhana alitawala katika fainali ya wanawake baada ya kumbwaga Lewis kutoka Uholanzi seti 3-1. Safina alipoteza seti ya kwanza lakini akanyakua seti zilizofuatana na kushinda 11-7, 11-7 na 11-7. Wakati huo huo, katika kitengo cha wanaume, Mfaransa Amia alijizatiti baada ya kushindwa katika seti ya kwanza na kumbwaga Mkenya James Dalidi seti 3-1.
18 women, that's about 120 or so entries. That's huge for squash. And we just hope to have more tournaments like this growing. And I just want more women and more girls to keep playing squash. That.
Na mtazamaji, shukran sana kwa muda wako na kwa wote waliofanikisha taarifa hii.